Leo Zari The Bosslady amefanyiwa interview na kituo cha runinga cha BBC Swahili jijini London, ambako amekwenda kwa ajili ya appearance katika show fulani. Kile ambacho ameulizwa ni kuhusiana na kuachana kwake na Diamond Platnumz, na kwa mara ya kwanza katika interview hiyo amezungumza kuhusiana na kuvunjika kwa uhusiano huo. Hiyo interview imeruka Ijumaa usiku ya saa 3 katika yale matangazo ya BBC Swahili Dira ya Dunia, na tayari ipo YouTube, lakini nadhani unatamani kuweza kuisikia sauti yake hapa, lakini hatutaweza kufanya hivyo kwa sababu ya masuala ya hakimiliki, yani copyrights. Tusije tukajikuta katika wakati mgumu pale ambapo BBC wakidai content yao. So nitakusomea kile ambacho wamezungumza na maswala yaliyoulizwa na kile ambacho wamejibu, na mwishoni pale nitakuwekea link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenda kuangalia interview hiyo na kipindi kizima cha Dira ya Dunia, ambapo ndio interview hiyo imo kwenye channel ya Salim Kikeke. Lakini kwa hapa nita paraphrase tu, nitasoma kile ambacho aliulizwa na yeye kujibu. Kwanza alihojiwa na mtangazaji wa BBC Marian Omar, aliyeanza kwa kumuuliza iwapo Diamond alitarajia kama Zari angeandika ujumbe mzito wa kumwacha, na star huyo kujibu, kwanza sidhani kama ametarajia posti yangu. Hakuona kama inakuja. Nilikuwa nimekaa sana muda mrefu, nikafikiria vitu vingi, ndio nikasema unajua nini, nahitaji kuposti hii, nahitaji kumaliza hili. Hicho ndio kilichotokea. Alipoulizwa kama iwapo yeye ndiye aliyeamua kuukatisha uhusiano, Zari alijibu, tulikuwa tunajaribu kuona jinsi tunaweza kusonga mbele kutoka kwenye hii skendo ya kuwa eti amepata mtoto, hivyo tunaweza kuendelea, lakini vitu kama hivyo, leo unasikia hivi, unaona vile, sijui kakumbatiana huko na maex kwenye public, vitu vya kunidhalilisha, vitu vya kunifanya nidhalilike na watoto wangu, yaani unaona tu kuwa sio sawa. Alipoulizwa iwapo Diamond aliomba radhi baada ya kusambaa ile picha akiwa amekumbatiana na Wema Sepetu, Zari alisema hapana, hakuzungumza na mimi. Alipoulizwa kama alimuuliza Diamond kwa nini amefanya hivyo, Zari alijibu hapana, niliona kama haina maana. Na alipoulizwa kama ataweza kumsamehe tena Diamond kwa aliyoyafanya, Zari alijibu si alishakuja one time kipindi amezaa na yule dada fulani. Kwa sasa ile imani nadhani imevunjika, sioni kama inawezekana tena. Marian alimhoji tena kama Diamond ameshatuma watu wa kwenda kumwombea msamaha, na yeye akajibu no comment. Kingine akaulizwa kama huenda wanachokifanya ni kiki tu, kwamba hakuna ukweli wowote. Zari akajibu hapana, yaani tumeachana kabisa, imekwisha. Marian pia alimuuliza kama Diamond amekubali iwe hivyo, na Zari akajibu sijui, sijasikia kutoka kwake tangu nimekuambia zile video zimetoka na ex wake ni nini, nikawa nimempiga block tangu kipindi hicho, tukawa hatujaongea wiki 3. Baada ya hapo ndo nikapost kitu kile, kwa hiyo tangu hapo sijui kuhusu yeye. Kwa hiyo Zari The Bosslady katika interview hii amethibitisha kwa msisitizo kabisa yeye na Diamond Platnumz is over, hawana uhusiano tena, imekwisha. Na ukitaka kuangalia interview hii, click upande wa kushoto hapo, itakupeleka katika channel ya Salim Kikeke ambapo utaweza kuangalia mahojiano haya, kuona wewe mwenyewe ilivyokuwa. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.